So top 4 false churches in Kenya. Tunaanzia kwa wale watu wa Manyuru. Manyuru, that's not a church, that's a cult. That's a cult, that's a cult. Kitu ya kwanza mnauza mafuta, mnauza anointing oil, mnauza biro, ati sijui mnasema nini. Ati hiyo church kitu ya kwanza ukienda tunaambiwa ulirogwa na mamako ama ulirogwa na babako. Watu wa Manyuru, hiyo sio church, that's a cult. That's a cult, that's a cult, that's a cult. That's a cult. Watu wa pili tunaenda kwa watu wa nani, Ezekiel, wale watu wa pale Mombasani, sijui ni Kilifi, inakwanga Kilifi. Though that is not a church, that's a cult, that's a cult. Yes, ndio mwenye Shakahola na hiyo kitu tu tulitupilia mbali. Yeah. And then mtu wa pili watatu tunaenda kwa Kanyari. Kanyari is not a pastor. Kanyari is a businessman. Kanyari is a businessman. He is a businessman. Unasikianga sijui anahire au watu, anahire watu wanakuja wanasema ati walikuwa viwete, wengine wamepindusha mdomo and then ati miracle inatendeka. Kanyari is not a pastor. Kanyari is not a pastor. And then mwingine, this other person mnasemanga ati anajiitaje, huyu anajiitaje, Owuor, ati mightiest prophet, ati mighty man of God, ati mightiest. Jesus Christ is the only mightiest prophet I know so far. You cannot be the mightiest prophet. So if you know other prophet, other false prophets here in Kenya, you can just list them down. These are not prophets. These are cultic people. Hawa ni watu wa cult manzi. Hawa ni watu wa cult. Hawa ni watu wa cult. Shame on you guys. Shame on you. Shame on you for leading God's people astray. Shame on you.